Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kufahamishana na kuelekezana huu mfumo wa AFRIQ Arbitrage System, kwamba leo tunataka tusome tujue huu mfumo ni mfumo wa namna gani na unafanyaje kazi, kwa sababu watu wengi katika mambo ya online tunakuwa wahanga wa kutapeliwa au tunatapeliwa pesa zetu kutokana na kukosa maarifa ya kujua huo mfumo ambao wewe unaenda kuwekeza pesa zako unafanyaje kazi. Je, kazi unafanyaje kazi? Unajiingiziaje kipato? Sasa hilo ndio tatizo ambalo watu wengi tunashindwa, kwamba watu wanaingia tu kwenye mfumo hasa tu baada ya kuambiwa mfumo unalipa, sijui una commission nzuri ukimuunga mtu, watu wengi wakijiunga kupitia linki zako basi wanapata commission kubwa, yani ile commission inaweza kukuwezesha wewe ukawa tajiri. Umeona, yani wewe ukawa unaingiza tu commission kupitia watu kuwaunga, lakini uangalii mfumo jinsi ulivyo, unafanyaje kazi, unawezaje kujiingizia kipato. Je, ni mfumo huu wa kudumu kwa muda mrefu au ni wa kupita tu? Sasa kwa AAS ni tofauti kabisa, tofauti na mifumo mingine yote, kwa jinsi nilivyofuatilia mimi na nilivyousoma huu mfumo na nilivyomsikiliza mwenyewe mtengenezaji wa huu mfumo anavyouelezea mfumo wake, kwa kweli unakuja kuona ni mfumo kabisa ambao ni lili na unafanya biashara ya ambayo ni lili halisia, biashara halisia, sio biashara ya kubunibuni ambayo mtu unakuwa hata hujui kwamba kipato unachokipata wewe kila siku kinaingia kwa njia gani. Sasa kwenye AAS ni tofauti kabisa. Sasa hapa tutaenda kujifunza huu mfumo jinsi unavyofanya kazi kiundani zaidi, ili watu waweze kuelewa mfumo huu kwa namna gani. Sasa kwanza intro, hapa nitasema kwamba anasema ninatambulisha AFRIQ Arbitrage System, kwa kifupi tunaita AAS au the Ponzi Killer. Umeona eh? Hapa ndo tunatambulisha. Kwanza mfumo huu CEO wake ni known, anaitwa Jessa Michael. Jessa Michael huyu ni Mnigeria ambayo yupo nchini Nigeria na yupo katika jimbo la Abuja, na hata ukisearch kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye Facebook page zake, ukiingia kwenye Instagram, kwenye nini, utaweza kumuona. Ukiingia kwenye YouTube channel ya AAS utaona jinsi jamaa anavyofundisha, kwa sababu anafanya meeting, anafanya nini, yani yupo. Na hata hapa Tanzania alishakuja wakati alipokuja kuwachukua wale watu walio yule mfanyakazi wake aliyeiba kwenye mfumo na kumrudisha kwao. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamika ulimwenguni, anafahamika. Jessa Michael yuko muwazi, ni mkweli, hana longolongo, hana matatizo yoyote. Kwa hiyo pia hiki ni kitu kingine cha watu kujifunza. Wekeza katika mfumo ambao kidogo sio wake, ni mtu ambaye ana interact na community na jamii, kuliko kuwekeza kwenye mfumo ambao sio haumjui au ameficha identity, yani ameficha ule ufahamu, yani huwezi kufahamu aliyetengeneza au kampuni iliyotengeneza mfumo huu ni watu wa namna gani. Ogopa sana kampuni za namna hiyo, lakini kwa AAS ni tofauti, kwa sababu CEO wake anafahamika, familia yake inafahamika, watoto wake wanafahamika, mama yake anakoishi anafahamika, yeye mwenyewe anakoishi, anakokaa, na mara nyingi anasema mimi nipo Abuja, ukitaka kunifata kuniona njoo Abuja utaniona, sina sehemu yoyote ya kwenda, kwa sababu nimetengeneza mfumo halisi kabisa, mfumo genuine wa kuweza kumwezesha mtu kupata kipato. Sasa huyo ndo CEO wa AAS kwamba anaitwa Jessa Michael. Sasa anasema hapa AAS is built in a blockchain DeFi, manake decentralized finance with a smart contract protocol and proof of liquidity pool in Binance. Kwa hiyo kwanza project hii ya AAS tujue kwamba ni project ambayo imetengenezwa kwenye teknolojia ya blockchain na pia kwa kutumia decentralized finance. Umeona, pia ina smart contract protocol na pia proof of liquidity pool in Binance, kwamba proof, uthibitisho wa liquidity pool ambayo Hii ni anazungumzia liquidity pool ya pesa za wawekezaji upo kwenye mikono ya watu wa Binance. Kwa hiyo wanafanya kazi pamoja na kampuni ya Binance na vithibitisho tayari nilishavitumaga kwenye hii channel, zile yale makubaliano kati ya kampuni ya AAS na Binance.com, makubaliano yao kwa AAS kuweza kutumia mfumo wa Binance katika kufanya biashara yao hii ya arbitrage. Kwa hiyo vipo hivyo vitu, sio maneno matupu, bali vithibitisho vipo na sio mwenyewe alivituma mara nyingi tu kwenye grupu lake la Telegram lile la kutolea taarifa kwa wawekezaji wote. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. The way AAS work is very simple. Sasa hapa tunasema kwamba jinsi AAS inavyofanya kazi ni rahisi sana mtu kuweza kufahamu. Arbitrage kwanza maana yake nini? Arbitrage is simply buying low in one market and selling high in another market. Hii ni kitu ambayo inafahamika hata katika ile hali ya uhalisia kwamba arbitrage maana yake kiufupi ni kununua kwa bei ya chini kutoka kwenye soko moja na kuuza kwa bei ya juu kwenye soko jingine. Hiyo ndo maana ya arbitrage. So in the crypto ecosystem, katika ecosystem, katika mfumo wa crypto ecosystem, this can be done between different exchanges like Binance, OKX, MEXC, KuCoin, Huobi, Coinbase, etc. Kwa hiyo katika mfumo au ekolojia, katika economic system, mifumo ya kiuchumi katika masuala ya environment ya crypto system, hii inaweza ikafanywa kupitia exchange mbalimbali. Ukisikia exchange kwenye mambo ya cryptocurrency, jua ni masoko, kupitia masoko mbalimbali kama vile soko la Binance, OKX, MEXC, KuCoin, Huobi, Coinbase, etc. Masoko yako mengi sana, masoko ya cryptocurrency ambayo mtu unaweza ukanunua na kuuza crypto au ukanunua na kuhifadhi crypto zako huko. Kwa hiyo yako mengi sana. Sasa hii arbitrage inafanyika kwenye masoko ya namna hii. Kwa mfano anasema hapa, a coin can be selling in Binance at a price lower than it is selling in Huobi than that very moment, kwamba coin inaweza ikauzwa katika soko la Binance kwa bei ya chini kuliko inavyouzwa kwenye soko la Huobi kwa muda huo huo, ndani ya muda huo huo. Yani Binance, yani kunakuwa na tofauti ya bei katika soko la Binance na katika soko la Huobi, kwamba inaweza ikauzwa huku kwa bei ya chini na huku ikawa ukaenda kuuza pia kwa, yani zikawa zinauzwa kwa bei, yani bei zao zikawa tofauti kwenye haya masoko mawili. So if you can quickly buy from Binance and sell in Huobi, you will make some profit. Kwa hiyo kama una uwezo wa kununua haraka haraka kutoka katika soko la Binance ambalo linauza kwa bei ya chini na kwenda kuuza kwenye soko la Huobi ambayo kidogo coin ile ile bei yake iko juu, basi una uwezo wa kutengeneza faida. Hii ndiyo inaitwa nini? Arbitrage. This is what is called arbitrage. Hiyo ndo maana ya arbitrage. Kwa hiyo maana yake hapa tunashindana na spidi. Umeshaona coin fulani kwenye soko fulani iko katika bei ya chini, lakini coin hiyo hiyo kwenye soko jingine ipo katika bei inauzwa kwa bei ya juu. Kwa hiyo sasa, kama una uwezo wa kufanya haraka haraka biashara ya kuweza kununua coin hiyo mara moja na kwenda kuuza kwenye ile soko ambalo coin hiyo inauzwa kwa bei ya juu, basi una uwezo wa kujitengenezea kiasi cha faida, na hiko ndicho kinachoitwa arbitrage. Umeona, as long as coin is listed in an exchange, kwa muda ambao coin itakuwa iko katika exchange, that coin can be bought or sold. Yani unapoiona coin yoyote ipo kwenye exchange, maana coin hiyo ipo katika soko, maana jua coin hiyo inaweza kununuliwa au kuuzwa, au inaweza ukaibadilisha kutoka coin moja kwenda coin nyingine instantly, mara moja. In AAS, the arbitrage trading is designed to run on 24 hours, 7 days on automation using ASI, HFT, robots, microserver and various APIs, manake application program interface. Kwa hiyo asema kwamba katika Katika AAS hiyo arbitrage trading imeona hiyo trading ambayo inaitwa arbitrage imetengenezwa au imedesainiwa kuweza kufanya kazi kwa masaa 24 ndani ya siku 7. Tena ni mfumo ambao ni automation, maanake ni automatic kwa kutumia hizi application ambazo unaona amezitaja hapa, ambazo hizi ndio AI ambayo ni artificial intelligence software ambazo zina act kama robot, ambayo ni hiyo ASI, HFT na robot. Hizi ni robots na microservers na value and values application program interface ambazo hizi zinapatikana kwenye exchange mbalimbali. Kwa hiyo unapotaka kufanya biashara kwenye exchange lazima utumie hii API, application program interface, uweze kuconnect hiyo blockchain yako au huo mfumo wako na hizi ili ziweze kufanya kazi kwenye exchange. Kwa hiyo maana yake katika mfumo huu no human agent, hakuna binadamu ambaye anafanya kazi kwenye huu mfumo wa kununua na kuuza na kukuletea wewe faida. No clicking to trade at interval, hakuna sijui muda fulani ukliki ndo uweze kuingiza faida, hakuna. No sleepless night, hakuna mtu, yani hakuna ile kukaa muda mrefu kwenye soko kwamba mpaka ukakosa usingizi usiku kucha unaangalia soko ili kuweza kupata opportunity ili uweze kununua au kuuza, hakuna hiyo kwenye AAS. Na pia all hands free, kwamba katika huu mfumo kila kitu kinafanywa automatically na hizo artificial intelligence software. Umeona? Hakuna yani hakuna wewe kufanya kitu chochote, kwamba wewe utakachofanya utawekeza tu hela yako, utaweka hela yako, ukishaweka hela yako basi hizi robot ndo zinakuwa zinafanya kazi kwenye huu mfumo. Hakuna sijui labda uwashe robot muda huu alafu muda fulani uzime, hakuna. Yenyewe ni kuweka hela. Na katika AAS niwaambie tu kitu cha siri, kwenye AAS kitakachokufanya uweze kuingiza faida ni hela yako na wala sio commission ya watu utakaowaunga, kwa sababu kwenye AAS referral program au affiliate program yake hailipi kama jinsi ilivyo kwenye maplatform mengine. Kwanza yenyewe referral yake ni level moja, haina level mbili wala level tatu wala level nne wala level tano, ni level moja tu, kwa maana ya kwamba nikisema level moja kwa maana ya kwamba ni uni level program, na unapata 5% tu ya kile ambacho anakipata mwekezaji kwenye pato lake la kila siku, wewe unapata 5% tu. Kwa hiyo kwenye referral program ya AAS hailipi kabisa, kama mwenyewe CEO anavyosema kwamba sikutengeneza mfumo kwa ajili ya kuwalifaa watu, kwa sababu sasa hivi watu wengi wamechoka na masuala ya kulifaa watu, kwa sababu watu wengi kwanza, watu wengi wengi wanaokuwa referred au wanaokuwa wanaalikwa kwenye mfumo fulani, wengi wanakuwa hawana knowledge ya huo mfumo. Alafu pia vile vile tayari watu wameshakosa imani na masuala ya online business na masuala ya mifumo kama hii, kwa sababu kutokana na wingi la utapeli ambao upo kwenye biashara hizi za kimtandao, kwamba zipo biashara ambazo ni halali, unaweza ukafanya ukajiingizia faida kwenye mtandao, lakini pia kuna wajanja ambao wanaotengeneza, wale ambao wanatumia, wana elimu ya biashara, wana elimu ya hii ya kutengeneza website au mitandao mtandaoni, ambayo wanailaunch katika mtandao na kuweza kuwaibia watu pesa zao, watu wasiojua. Mbona? Lakini kwa sisi ambao tunajua, tunafanya utafiti, tunachunguza, ukishaona tu mfumo huko wa namna hii, ukajua jinsi unavyofanya kazi, unajua kabisa huu mfumo sio, huyu ni tapeli, nikiweka hela zangu hapa zitaliwa. Kwa hiyo sasa ndo maana tunakuwa tunaelekeza hivi vitu na kutoa ufafanuzi ili mtu uweze kuelewa kwamba mfumo, kwanza, kitu cha kwanza, jua mfumo unavyofanya kazi, ili ukitaka usiibiwe pesa zako, jua mfumo jinsi unavyofanya kazi. Ukishajua mfumo jinsi unavyofanya kazi na unaingizaje malipo na unapataje mapato yako ya kila siku na mfumo wake wa kutoa pesa au wa kuweka pesa uko namna gani, basi utakuwa umeepuka na utapeli. Nitakuja kufundisha hapa siku jinsi ya kujua mifumo ya kitapeli, jinsi gani uweze kujua mifumo ya kutapeli na kujiepusha nayo. Kwa hiyo katika huu mfumo wa AAS all hands free, manake wewe mwekezaji hufanyi chochote. Ukishaweka pesa zako basi Pesa zako ndizo zinazokuwa zinazungushwa na hizo robot system kwenye mfumo, kwenye masoko mbalimbali, zinanunua na kuuza na kukuletea wewe faida kila baada ya masaa 24 kwenye akaunti yako. So the system constantly scans all the exchange using artificial super intelligence ASI to spot the best arbitrage trade. Kwa hiyo katika huu mfumo hizi application, umeona hizi application the system constantly, maana yake nini? Kwamba huu mfumo unapoingia kwenye yale masoko unaskani hayo masoko yote kwa kutumia artificial super intelligence ili kuweza kupata, umeona, best arbitrage trade, ili kupata trade ambayo ni nzuri, ambayo itakuwa na faida nzuri. It then execute the trade within millisecond using high frequency trade robot. Baada ya kupata biashara, baada ya kupata nafasi ya biashara nzuri kwenye masoko mbalimbali, yenyewe inachofanya inaifanya hiyo biashara, maanake inaenda kuitekeleza hiyo biashara ndani ya millisecond. Sasa umeona spidi yake ni millisecond baba. Wewe ambaye unataka kufanya manually kwenye exchange, kwenye hasa katika upande wa arbitrage, unatakiwa uwe na spidi ya hali ya juu. Kama hauna spidi ya hali ya juu, huwezi kupata faida ya kutosha. Lakini ndo maana huyu mwamba bwana Jason Michael ametumia hizi software ambazo ni AI, zenyewe zinakuwa zina very high speed, maanake spidi yake si ya mchezo. Sasa ukiangalia hii software ambayo inaitwa high frequency trade, maanake ina spidi ya hali ya juu ya kuweza kufanya hiyo trade, ya kuweza kununua kwa bei ya chini na kuuza kwa bei ya juu na kurudisha faida ndani ya millisecond. Hiyo trade inakuwa inafanyika, it make profit. Kwa hiyo inachofanyika, hii software ikishafanya hiyo biashara inatengeneza faida, ina convert hizo coin kwenye USDT and return some to the liquidity pool in Binance na kurudisha baadhi ya mitaji. Kumbuka mitaji ya wawekezaji wa AAS imekuwa locked katika liquidity pool ya Binance. Imekuwa locked kwenye liquidity pool ambayo hii wamekabidhiwa watu wa Binance, wao ndo wameishikilia kule. Kwa hiyo hii inakuwa ni kama dhamana kwa watu wa Binance kuweza kuwalipa AAS, kwa sababu AAS, katika mfumo wa AAS malipo ya wawekezaji wote yanatoka katika kampuni ya Binance.com. Binance.com ndo imepewa mamlaka ya kuweza kuwalipa wawekezaji. Kwa hiyo AAS wanatumia nani Binance Payment Gateway, na ndio maana wakaingia makubaliano. Kwa hiyo katika makubaliano yao ilikuwa hivyo kwamba wao washikilie liquidity pool ya mitaji ya wawekezaji ili waweze kufanya kazi ya kuwa wanawalipa wawekezaji. Kwa hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo mitaji imekuwa locked katika Binance liquidity pool. Umeona? So it is programmed to perform many trades in a day, kwamba huu mfumo umetengenezwa au umekuwa programmed kufanya trade nyingi kwa siku kwa kutumia pesa za wawekezaji from the liquidity pool, kutoka katika mfuko wa kuhifadhia mitaji ya wawekezaji ambao unaitwa liquidity pool, ambao ndo kama nilivyosema umeshikiliwa na watu wa Binance. Kwa hiyo ule mfuko ndo zile pesa zinachukuliwa mule zinaingizwa masokoni na kufanya kazi hiyo. So since the system uses ASI to constantly scan the market for the best possible trade before it execute the trade with HFT. Kwa hiyo hapa tunaendelea kusema kwamba the possibility of losses, anasema kwamba since the system uses ASI to constantly scan the market for the best possible trade before it executes the trade with HFT, the possibility of losses in AAS trading is extremely low. Umeona? Kwa hiyo maana yake kwamba ule uwezekano wa kwenye mfumo wa AAS kuweza kupata hasara ni mdogo sana. Kwa sababu gani? AAS kwa sababu ya hiyo HFT ambayo inakuwa na spidi ya hali ya juu ya kuweza kushindana na price fluctuation ya coin mbalimbali kwenye masoko mbalimbali, kwamba hii HFT ina spidi ya hali ya juu kuliko price fluctuation za coin mbalimbali kwenye exchange mbalimbali, kwenye bei za coin mbalimbali kwenye exchange mbalimbali, kwamba hii ni software ambayo ni very expensive.
Huwezi yani ni unatakiwa uwe na mamilioni ya pesa kuweza kuinunua hii pesa. Kama tunavyomjua Jessa Michael mwenyewe ni mtu mwenye pesa, kwa hiyo ameweza kuifanya hivi na kuwekeza kwenye teknolojia ili kutusaidia sisi ndugu zake. So AAS stand to shock the crypto arbitrage market by its performance. Kwa hiyo AAS itakuja kushtua soko la crypto hasa katika hii biashara ya arbitrage kutokana na ufanyaji kazi wake. In worst case scenario, katika hali chache sana, the profit may be small, kwamba faida inaweza ikawa ndogo, yaani kwamba katika hali chache sana, labda imetokea labda soko liko chini au nini, ndio unaweza ikapata faida, lakini faida ikawa kidogo. So any investors only need to deposit a minimum of $20 into AAS account wallet and watch it grow with the return on investment dropping daily. Kwa hiyo kiasi cha chini cha kuwekeza katika huu mfumo kwa mtu ambaye anataka kuwekeza ni dola 20, ambayo hiyo dola 20 unatakiwa uongezee na kiasi kidogo kwa ajili ya kuweza kulipa fee. Umeona? Kwa hiyo kama unataka kuweka dola 20, basi hakikisha kwenye wallet yako au kwenye unayo pesa zaidi ya dola 20 au za dola 23 au za dola 23 au 24, basi una uwezo wa kudeposit. Kwa hiyo usiweke tu hiyo hiyo dola 20 kama dola 20, weka na ziada kwa ajili ya makato kwenye unapotoa kutoka kwenye exchange au kwenye wallet yako kuja kuweka kwenye mfumo wa AAS, kuna makato unatozwa. Kwa hiyo unatakiwa hela yako iwe na hiyo vitu. Kwa hiyo kazi yako ni kuwekeza. Ukishawekeza unaiangalia hiyo pesa yako jinsi inavyokuletea return on investment dropping daily, kila siku, sawa. Na pia vile vile withdraw features is 24 hours per 7 because there is no auto daily compounding yet. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa anasema kwamba kutoa pesa katika huu mfumo ni masaa 24 kwa muda wa siku 7. Yaani masaa 24 kwa muda wa siku 7 una uwezo mtu wa kutoa pesa, toa zile faida. Kumbuka kwenye AAS unachoweza ku withdraw ni faida na sio mtaji. Mtaji umekuwa locked. Niwaambie kabisa, unapowekeza kwenye AAS mtaji wako, capital yako imekuwa locked, na lengo la kulock mtaji ni kwa ajili ya security, ni kwa ajili ya usalama wa pesa zako. Mifumo mingi sana ambayo wanasema wanatumia blockchain technology, alafu mitaji inakuwa not locked, mitaji yao inakuwa haifungwi kwenye blockchain, inakuwa ni rahisi sana kuwa hacked, na pia ni rahisi sana yule mtengenezaji au watu wa hiyo kampuni kuweza kufanya manipulation au kuweza kukimbia na pesa za watu. Na hii mifumo ya namna hii ipo mingi, hasa ile mifumo ambayo unaambiwa kwamba wekeza hela yako na una uwezo wa kutoa hela yako yote, kwamba kama hutaki kuendelea basi una uwezo muda wowote wa kutoa hela yako, kwamba ukishaona mfumo kwamba una uwezo muda wowote wa kutoa hela yako, basi jua huo mfumo kwamba zile capital zenu, ile mitaji yenu haijakuwa locked, ipo wazi. Kwa hiyo hata muhusika mtengenezaji wa huo mfumo kama ana tamaa, basi ana uwezo wa kuweza kuiba hizo pesa zenu na akaondoka nazo. Umeona? Kwa hiyo hiyo unaweza ukatoa pesa yako ndani ya masaa 24 kwa muda wa siku 7 bila tatizo lolote, kwa sababu auto daily compound bado haijaanzishwa. When auto daily compound features is activated, withdrawal will be restricted to 20 minutes after return on investment is paid at the end of 24 hours countdown timer. So ROI or profit is available for withdraw 24 per for 7 days. Umeona? Kwa hiyo iko namna hiyo kwamba hii inafanyika kwamba mtu anaweza kutoa pesa ndani ya masaa 24 kwa muda wa siku 7 kwa sababu ile auto daily compounding bado haijaanzishwa, lakini ikishaanzishwa, kwa hiyo anasema hiyo auto daily compound features itakapokuwa activated, withdrawal will be restricted to 20 minutes after return on investment is paid at the end of 24 hours countdown time. Kwa hiyo kama itakuja kuwa activated compound, manake kutoa pesa itakuwa ni ndani ya dakika 20 baada ya mtu kupokea return on investment yako. Ukishapokea ile faida yako ndani ya dakika 20, basi Unapewa muda pale kama dakika 20 kuweza kutoa. Kama hutaki kutoa, basi ile faida yako inarudishwa tena kwenye mtaji, inaongezewa tena kwenye mtaji, inaingia moja kwa moja sokoni kwa ajili ya kwenda kuzalisha faida nyingine zaidi. Hiyo ndio inaitwa auto compound. So ROI all profit is available for withdrawal for 20, kwa sasa hivi ROI, return on investment au faida yako una uwezo wa kuitoa ndani ya masaa 24 kwa muda wa siku 7, maana muda wote. So the process of withdrawal is super fast. Katika mfumo wa AAS, the process of withdrawal is super fast using the latest microchip technology that can process 5 million withdrawals per minute. So the withdrawal limit per day is $10,000 maximum and $50 minimum. Make room for $1 Binance charge. AAS uses Binance Gateway for its withdrawal. Sasa hapa nataka nielezea, asema kwamba katika mfumo wa AAS, na ndipo utakapokuja kuthibitisha kwamba na kujua kwamba kweli AAS ni blockchain hosting project, kwamba ni project ambayo imekuwa hosted katika blockchain, kwa sababu withdraw speed yake. Mimi katika kuwekeza kwangu kote kwenye mifumo ya uwekezaji sijaona mfumo ambao una withdraw ya speed ya hali ya juu zaidi kuliko AAS, kwa sababu AAS kila kitu ni automatic, kwa maana ya kwamba kwanza hata deposit system yake ni automatic, na deposit system ya AAS jinsi ilivyo, sawa, jinsi ilivyo, kwanza unapotaka kudeposit, ukishaweka kiasi unachotaka kudeposit, ukiklik deposit itakupeleka kwenye peji nyingine ambayo itakuletea deposit address. Ile deposit address moja kwa moja inakuwa generated kutoka katika AAS blockchain, na kuna timer pale chini na count kwamba endapo kama inatokea hauja deposit ndani ya muda ule ambao timer ina count, ukachelewa, labda ukaja kudeposit dakika 20, umesha generate ile deposit address, alafu ukawa unafanya shughuli nyingine hauja deposit. Kwa hiyo mwisho wa siku timer ikisha expire, ile deposit address tena naye inakuwa ime expire, huwezi tena kuitumia. Kwa hiyo ukitaka kudeposit lazima ugenerate tena deposit address nyingine kwenye mfumo wao. Kwa hiyo hizi deposit address zinakuwa generated kutoka katika blockchain yao. Umeona? Na pindi tu ile process utakapo deposit, pindi tu ile pesa yako itakapokuwa tayari, yani huku labda kutoka unatoa labda kutoka kwenye Binance kuleta kwenye AAS account yako, watakapokuwa wamekuandikia tu huku completed, basi muda huo huo ukirudi tu kwenye hii page huku ya kudeposit utakuja kupata deposit confirmation message inayokuambia kwamba your deposit has already confirmed. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni blockchain technology na hii ni blockchain hosting project, kwamba the minute huku imeandikwa completed, basi ukija huku kwenye AAS ile deposit page utapata notification muda huo huo, haichelewi. Sasa withdraw pia vile vile ni very fast, kwa sababu unapo withdraw kwenye mfumo wa AAS ndani ya millisecond huo mchakato unakuwa unafanywa, umeona, na hizo robotic system ambayo hapa ameisema nio microchips, ambayo nayo inakuwa speed ina speed ya hali ya juu ya kuweza kuprocess miamala ya watu mbalimbali. Kwa hiyo ukisha withdraw, process zile za mchakato za wewe ku request kuwa send katika blockchain na zile robot kuanza kuprocess zinafanyika ndani ya millisecond. Within second, basi wewe unakuwa umeshapata ile pesa yako ndani ya ile deposit address ya withdraw address yako ambayo umeiattach kwenye account yako ya AAS ndani ya second, either yani haifiki 1 minute, second, 30 minutes, 30 second, 5, 15 second, basi ndo inakuwa iko namna hiyo, iko namna.